Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Chief Justice, Mheshimiwa Mawaziri, Mheshimiwa Chief Secretary, Manaibu Mawaziri na wote mliopo katika ukumbi huu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, ninaomba nichukue nafasi hii ya kwanza kukushukuru kwa dhati kabisa kuniamini tena na kunipa nafasi ya kukusaidia kama waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais ninayeshughulikia muungano wa mazingira. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nafahamu kwamba nchi yetu inayo matatizo makubwa sana katika eneo la mazingira. Ziko rasilimali, fedha nyingi zinazoingia kupitia sekta binafsi kwa maana ya NGOs, lakini pia hata za umma, ambazo mara nyingi haziendi moja kwa moja kutatua matatizo ya kimazingira, bali zinatumika katika utawala zaidi. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika muda ambao nimeona numbers, lakini kinachokwenda kwenye mazingira kama mazingira hukioni, na hasa tunavyoona hali ya uharibifu wa mazingira kwenye maeneo tunayoishi, vyanzo vya maji vinazidi kutoweka, misitu inatoweka, mito inakauka, mabwawa yanakauka, lakini fedha zinazotajwa kuingia katika nchi ni nyingi, lakini hazitatui matatizo na yanaendelea. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, kwa kumsaidia makamu wa rais katika ofisi yake, kwamba kwanza natambua, lakini pili na mimi kwa kushirikiana na wenzangu nitakaowakuta wakiwemo wataalamu katika ofisi hii, tutajitahidi na mimi nitoe mawazo yangu ya namna gani tuweze kwenda ili kuokoa uharibifu mkubwa wa mazingira. Mheshimiwa Rais, swala la mazingira linaweza kusemwa kwa namna za tofauti tofauti, lakini yako mazingira tunaweza kuyasema ya kimataifa zaidi, lakini yako mazingira tunayozungumzia katika hali halisi ya sisi ya Kitanzania. Ni vizuri mambo haya mawili tukayaweka kwa utofauti na kuyafikiria kwa utofauti. Tukichukulia nadharia na theories za kimataifa sana, wakati tunaendelea kuharibu mazingira yetu, hatuna mahala pengine pa kuishi, kwa sababu mazingira haya ndiyo uhai wetu. Wizara yangu Mheshimiwa Rais, ambayo umeniteua na umeniapisha sasa hivi, ni wizara wezeshi, kwa sababu ukizungumzia mazingira, uchumi wa viwanda unategemea mazingira, kilimo kinategemea mazingira, mifugo inategemea mazingira, lakini utalii unategemea mazingira, lakini pia shughuli zote zinategemea mazingira. Nitajitahidi kwa kushirikiana na wenzangu na kwa kumshauri makamu wa rais kuhakikisha kwamba tunafanya mambo haya kwa usahihi. Mheshimiwa Rais, eneo jingine ambalo pia umeniteua na kuniapisha ili nisimamie ni swala la muungano. Sitaki kusema mengi katika eneo hili kwa sababu nahitaji pia kujifunza, lakini nikiwa mtaalamu pia wa sheria na ni wakili, na Chief Justice ni mwalimu wangu na nimesoma vitabu vyake vya Constitutions and Legal Systems, na hasa kile cha kwanza ulichokiandika Chief Justice, ninafahamu kwamba msingi wa muungano wetu sio tu yaliyoandikwa katika katiba, sio tu yaliyoandikwa na kufafanuliwa kutoka kwenye katiba yakawekwa kwenye sheria, bali msingi wa muungano wetu ni wa kihistoria, lakini pia unajengeka katika maelewano zaidi kuliko maandishi. Mheshimiwa Rais, kwa haya machache ndiyo ninayofahamu. Nikiingia ofisini nitafundishwa na pengine naweza nikajua, ambayo pia nitashirikiana na kumshauri makamu wa rais na wenzangu watanisaidia ili tuweze kusaidia muungano wetu uweze kudumu, kwa sababu hatuna choice nyingine, hatuna chaguo nyingine la nchi nyingine mpya itakayotokea zaidi ya muungano Wa Zanzibar na Tanganyika na kufanya Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, mimi na familia yangu tunakushukuru sana kwa kuniteua na kuniamini tena, narudia tena tena, kwa sababu naelewa maana yake. Lakini kuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba nafahamu umuhimu wa viapo. Mimi ni mwanasheria na ni wakili, naelewa maana ya kiapo. Ukiapishwa leo, utaendelea na kiapo hicho hata utakapokuwa nje ya utumishi. Nitaendelea kuheshimu na kuenzi viapo nilivyoapa vyote, na cha leo hii Mheshimiwa Rais ni kiapo changu cha rais cha tano. Ni jambo si dogo, nitaendelea kuviheshimu viapo hivi hata nitakapokuwa nje na hata katika uzee wangu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano.